Ya birika palikuwa na mtu aliyelala muda wa miaka 38. Alikuwa hali hiyo. Yesu alipofika kamuuliza, "Wataka uzima?" Akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Kando ya birika palikuwa na mtu aliyelala muda wa miaka 38. Alikuwa hali hiyo. Yesu alipofika kamuuliza, "Wataka uzima?" Akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Simama, jitwike godoro lako wewe. Yesu kamwambia. Aha, mara yule mtu akawa mzima papo hapo, kajitwika godoro lake, kaenda zake, akawapasha habari wale Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyeniponya mimi, mtetezi wa wanyonge. Vumilia hapo ndugu, si pa kudumu. Simama, jitwike godoro lako wewe. Yesu kamwambia. Aha, mara yule mtu akawa mzima papo hapo, kajitwika godoro lake, kaenda zake, akawapasha habari wale Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyeniponya mimi, mtetezi wa wanyonge. Vumilia hapo ndugu, si pa kudumu. Mara nyingi umekumbwa nazo shida, shida za maisha. Je, wajua kwamba Yesu yuko pale pale? Angoja umfungulie moyo wako, umweleze magumu upitiayo. Alivyofanya miujiza kwa jina lake, wengi wakapata uponyaji, wakamwinua jina. Na wewe ukiamini kwake Yesu, magumu na shida zote zitakoma. Mara nyingi umekumbwa nazo shida, shida za maisha. Je, wajua kwamba Yesu yuko pale pale? Angoja umfungulie moyo wako, umweleze magumu upitiayo. Alivyofanya miujiza kwa jina lake, wengi wakapata uponyaji, wakamwinua jina. Na wewe ukiamini kwake Yesu, magumu na shida zote zitakoma. Simama, jitwike godoro lako wewe. Yesu kamwambia. Aha, mara yule mtu akawa mzima papo hapo, kajitwika godoro lake, kaenda zake, akawapasha habari wale Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyeniponya mimi, mtetezi wa wanyonge. Vumilia hapo ndugu, si pa kudumu. Simama, jitwike godoro lako wewe. Yesu kamwambia. Aha, mara yule mtu akawa mzima papo hapo, kajitwika godoro lake, kaenda zake, akawapasha habari wale Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyeniponya mimi, mtetezi wa wanyonge. Vumilia hapo ndugu, si pa kudumu. Simama, jitwike godoro lako wewe. Yesu kamwambia. Aha, mara yule mtu akawa mzima papo hapo, kajitwika godoro lake, kaenda zake, akawapasha habari wale Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyeniponya mimi, mtetezi wa wanyonge. Vumilia hapo ndugu, si pa kudumu. Simama.
Jitwike godoro lako wewe. Yesu kamwambia, aha, mara yule mtu akawa mzima papo hapo, kajitwika godoro lake, kaenda zake, akawapasha habari wale Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyeniponya mimi, mtetezi wa